Kuna watu kwenye hii dunia kutokana na umri walionao, hustle walizozipitia na hata mafanikio walioyapata kwa sasa, wanajua jinsi ya kuithaminisha pesa. Kwa Rick Ross ni easy sana, kwani kupitia Insta story mara kadhaa amekuwa akishare baadhi ya mali ambazo anazimiliki ikiwemo magari ya kifahari na hata majumba. Hii sio kwa Maybach Music Boss pekee, tumeona rappers wengi kutokea state kupitia nyimbo zao wamekuwa wakivimba kupitia bars zao ya kwamba wao wanamiliki pesa, money, mapene chenchi, sijui wanapendwa na watoto wakali kutokana na kwamba wao wana fame, this and that, na hii imezoeleka kwa rappers hasa Black Americans. Nimekuwa nikikwambia mara kadhaa juu ya hili ya kwamba huwa wanafanya hivi kama sehemu ya kuwa inspire watu ambao wana hustle, wanataka kufikia ndoto zao, so wanafanya hivi kama kuwapa push. Sasa kupitia Insta story, rapper Rick Ross ametuthibitishia kuinunua saa ya almasi kutokea kwenye kampuni ya Jacob & Co yenye thamani ya pesa za Kimarekani dola milioni 2 sana pesa za Kitanzania bilioni 4.6. Just imagine, hiyo ni saa tu imekaa mkononi, lakini thamani yake ni kubwa sana, bilioni 4.6 pesa za Kitanzania. Haya ndo maisha ya Rick Ross kwa sasa, kutumia pesa vile ambavyo anataka. Ana mali za kutosha, amewekeza kwenye vitu mbalimbali kama vinywaji, tunaona kama Bear Air. Huyu jamaa pia anahusu, so mkwanja alionao ni wa kutosha and anajua jinsi ya kuitumia pesa vile ambavyo inatakiwa kutokana na kile kikubwa ambacho anakiingiza. Kwenye video hii wakati akionyesha saa hiyo ambayo kaivalia mkononi, anasema hii ni kwa ajili ya mahustlers, watu ambao wana hustle, wanatamani kufikia ndoto zao, so ameionyesha kama sehemu ya kuinspire kwamba unaweza kuzifikia ndoto zako na ukamiliki kile chochote ambacho unakipenda. Hii si mara ya kwanza kwa rapper Rick Ross kununua saa ya thamani tokea kwenye kampuni ya Jacob & Co, kwani mwezi April mwaka huu pia alinunua saa yenye thamani ya dola milioni 1.3 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 3, na saa hii pia ilikuwa ni ya almasi. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.
Big event going on. Put that $2 million Jacob on for the first time, you hear me? Motivation for the youngsters, for the hustlers, for the entrepreneurs. This ain't that shit the mother boys got, you hear me? This that big boy, you know what I'm talking about?